Now, statements pursuant to Standing Order 53. Senator Faki, with the level of technology we have, you need not shout to catch the speaker's eye, but you may make your intervention.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ningeomba kauli kutoka kwako kuhusiana na uendeshaji wa ratiba katika bunge hili. Mheshimiwa Spika, jana alasiri tulipokuwa tuna mjadala kuhusiana na mswada wa kubadilisha sheria ya mihadarati, Mheshimiwa Naibu Spika ambaye ndiye mdhamini wa mswada huo alikuwa ndani ya bunge na akapendekeza mswada huo, na mjadala ulipoanza, Mheshimiwa Deputy Speaker alirudi akakaa kwenye kiti cha Spika. Mheshimiwa Spika, hatuna shida na swala hilo, lakini swala la msingi ni kwamba alikuwa anasimamia mjadala wa mswada wake, na katika sheria za natural justice, Mheshimiwa Spika, unajua mimi naye tunajua kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuwa jaji ama hakimu katika kesi yake, na tunaweza kusema si kesi yake kwa sababu uamuzi utatolewa baadaye, lakini katika fikra na masuala ya usimamizi wa kesi ama usimamizi wa mambo kama haya ya bunge, Mheshimiwa Spika, itakuwa ni kinyume na maadili ya kisheria mtu awe ni msimamizi wa mswada wake ama mpendekezaji wa mswada wake na kisha akae kwenye kiti kusimamia mswada huo. Mheshimiwa Spika, jambo lingine lililojitokeza pia ni kwamba Spika alipata fursa ya kujibu baadhi ya yale mambo ambayo sisi kama maseneta tuliyazungumza wakati yuko katika kiti, swala ambalo linanyima yule ambaye amependekeza katika mjadala wake au katika maelezo yake yale ambayo angependa pia yeye ajibu kutokana na majibu ambayo ametoka kwenye Spika. Mheshimiwa Spika, kujibu hoja inajibiwa baada ya mwisho wa mjadala ili yule ambaye atajibu aweze kupata fursa ya kusikiza hoja zote ambazo zimepelekwa, zimependekezwa, na yeye pia apate fursa ya kuweza kujibu. Lakini jana mimi binafsi nilijibiwa na Spika pale pale wakati baada ya kumaliza, swala ambalo nilishindwa kupata fursa ya kuweza kumjibu yeye kwa sababu hakuniruhusu kujibu zile hoja ambazo alikuwa amezieleza baada ya yeye kupendekeza mswada ule. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili swala je, ni sawa katika kisheria Spika ambaye atakaa kwenye kiti awe ni mtu ambaye amedhamini ule mswada ambao unajadiliwa, ili tusiwe na tashwishi kwamba ataweza kuwa na upendeleo fulani kwa upande fulani ama ajipendelee yeye mwenyewe kwa sababu mswada ni wake, mswada ni wake. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Faki, hilo ni swala nyeti na nitapeana mwelekeo wangu kesho kuhusu hilo swala. We are on request for statements pursuant to Standing Order 53-1. The Senator for Machakos County, Senator Agnes Kavindu. That statement is dropped. Senator Hamida Kibwana. That statement is dropped. Senator for Kajiado County, the Honorable Seki Lenku Olkana.
Thank you, Honorable Speaker.